إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد الموحدين بالجنة دار السلام، وتوعد المشركين بأعظم الوعيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الكلام كلام ربنا سبحانه وتعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عباد الله، عباد الله. Limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Kila kitu ambacho kinapatikana katika ulimwengu huyu kinaonesha na kutangaza uwezo wake na ufalme wake juu ya viumbe vyake. Tunakubali kwa moyo, tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, na kuhusieni kadhalika nami nikihusia nafsi yangu tumche na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni kuingia katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa wasiyatun lilawwalina walakhirin, na ucha Mungu ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo akatuhusia nasi katika maneno yake mazuri yaliyojaa hekima na busara, mawaidha kwa wale wenye akili timamu. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia nasi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akbaru sayiat, kosa lililokuwa likubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akbaru dhanb, dhambi iliyokuwa nzito yenye kumchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. A'dhamul mubiqat, jambo ambalo linamuangamiza mja zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa a'dhamu dhulm, na dhulma iliyokuwa kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi ambayo ukiifanya umetoka ndani ya Uislamu, matendo yako yote yameharibika na unaingia katika jiko, unaingia motoni milele, hautatoka ndani ya moto huyo mkali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao mawe yake, moto ambao kuni zake ni mawe na binadamu. Ibadallah, watukufu Waislamu, bila shaka ni jambo la kuogopa hilo, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza ndani ya Qur'an, na ndiyo katazo la mwanzo ndani ya Qur'an. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala taj'alu lillahi andada, msimjalii Mwenyezi Mungu washirika na wasaidizi, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua kuwa aliyekuumbeni ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akasema Allah tabaraka wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Mwenyezi Mungu hamsamehe yoyote atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa huruma anamsamehe amtakaye yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa shirki kwa yule ambaye anayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, atakayekufa hali ya kuwa yushriku billahi shay'a dakhala an-nar, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na yoyote ambaye atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah tabarak wa taala, ameishi katika mazingira kumshirikisha Allah, ushirikina ameushika na ndio anatembelea katika maisha yake, anakwambia kazi na dawa, akafa katika hali kama hiyo, huyo ataingia motoni wala hatatoka ndani ya moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakasema wanazuoni kupitia hadithi hii nzito, hakuna jambo ambalo linamziwia mshirikina kuingia ndani ya moto mkali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kifo. Na pale ambapo anapofariki moto wake unaanzia kaburini, kwa kuwa ndio kituo cha mwanzo katika vituo vya akhera. Na ndio maana nasema Allah tabarak wa taala akitusimulia katika nyumati zilizotangulia kaumu ya Firauni wakiwa ndani ya kaburi zao, kila siku katika siku za ulimwengu wanaipata adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, watu wa Firauni kila siku katika siku za ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala akiwaadhibu ndani ya kaburi zao na anawaonesha sehemu yao ya mwisho watapofufuliwa na kuingia katika moto mkali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yauma taqumu saa, na siku ambapo kiyama kitasimama, Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika zake akiwaambia, adkhilu ala fir'aun, waingizeni watu wa Fir'aun, fi adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Fir'auni katika adhabu iliyokuwa kali kuliko ile adhabu waliokuwa wanaipata wakiwa ndani ya kaburi zao. Walladhina kafaru, na wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lahum naru jahannam, hawana malipo siku ya Kiyama isipokuwa malipo yao ni kuchomwa ndani ya moto. La yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa ndani ya moto eti wafe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala watapunguziwa adhabu ndani ya moto. Wakadhalika najzi kulla kafur, na hivyo ndivyo tunavomlipa kila aliyemkufuru Allah, aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina watapokuwa ndani ya moto, moto umewachoma sawasawa, wataanza kupiga makelele, wahum yastarihuna fiha, watapiga makelele wakiwa ndani ya moto. Washirikina amridhie washirikina.
Watapokuwa ndani ya moto, moto umewachoma sawasawa, wataomboleza na kupiga makelele na kuita jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu msaada awaokoe ndani ya moto, awarudishe katika dunia. An yaqulu la ilaha illa Allah, ili waje kulipokea na kulikubali neno kalimatu tauhid, neno la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alladhina fi nnar, watasema wale ambao tayari walishakuwa ndani ya moto baada ya kuungua sawasawa na kupata adhabu bila kupumzika, likhazanati jahannam, wakiwasogelea walinzi wa moto wakiwaambia ud'u rabbakum, tuombeeni kwa Mola wenu, an yukhaffif anna yawman min al'adhab, atupunguzie sisi adhabu japo ya siku moja. Malaika watawashimanga. Hakuna aya nzito kwa watu wa motoni kama aya hii aliposema Allah tabaraka wa taala, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni hakika tutakuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu tupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba, ala unabbiukum biakbari lkabairi thalatha, nikwambieni madhambi yaliyokuwa mazito makubwa yenye kumchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Mara tatu Mtume anarudia maneno hayo, waman yushrik billah, yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakuwa amepotea upotevu uliokuwa wa mbali. Waman yushrik billah, na yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, akaishi katika mazingira ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Salatu wassalamu anarejea maneno hayo mara tatu. Qulna bala ya Rasulallah, tulisema ndiyo we Mtume, twambie ni madhambi gani hayo yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalamu anawaadisia maswahaba katika madhambi hayo, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fashirku fahdharu, shirki jitahadhari nayo. Wa huwa ittikhadhu niddi lirrahman, ni kumjalia Mwenyezi Mungu mshirika na msaidizi katika mambo yako. Labda una ugonjwa, unakwenda kwa mtu na kumtegemea kama yeye ana uwezo wa kuondolea ugonjwa wako, na msahau Allah subhanahu wa ta'ala. Labda unahitaji maisha amekataa, unakwenda kwa mtu ili akupe utajiri uweze kuwa tajiri. Umeishi katika maisha haupati mtoto, unakwenda kwa mganga ili akutafutie mtoto uweze kupata mtoto. Unadharauka, hauna heshima, heshima yako imepotea, unakwenda kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anavaa herizi katika kiuno chake, katika shingo lake, anaitegemea herizi hiyo kinyume na nani? Kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ittikhadhu niddi lirrahman, ni kumjalia Mwenyezi Mungu washirika na wasaidizi katika mambo yako. Unamshirikisha pamoja na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Unamlinganisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yad'u, kisha unaliomba jini hilo au unamuomba kiumbe hicho, wayakhafu, na unakuwa na hofu ya kumwogopa sana. Labda amekupa masharti baada ya masharti, anakwambia dawa hii nimeikupa, usizungumzi na mtu yoyote. Utapozungumza na mtu yoyote, dawa nguvu yake itaharibika na wewe utageuka mwenda wazimu. Ndio unamwona mtu ametoka kwa mganga, baada ya kutoka kwa mganga utaona watu wanamsalimia salamu alaykum, hawazungumzishi, anaogopa kumsemesha mtu yoyote kwa sababu anajua akimsemesha yoyote ameharibu nguvu ya dawa na atakuwa chizi kabisa na msasi. Unamwona mtu anakubali yale masharti aliyopewa na nani? Na mganga. Wayad'uhu, anamwomba mganga huyo, thumma yakhafuhu, kisha analiogopa, thumma yarjuhu, na anatarajia mazuri matokeo. Anakuwa na ile imani kuwa huyu anaweza mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yuhibbuhu kama habbati dayan, kisha analipenda jini hilo kwa kulitukuza kama gisa anavyompenda nani? Anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Watukufu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah, hakika atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu alishamharamishia kuingia katika pepo yake. Wa ma'wahu an-nar, mafikio yake atakuwa ni ndani ya moto. Wama lidhalimina min ansar, na wala watu madhalimu watakuwa hawana utetezi wala usaidizi mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha kwa waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana lilawabina ghafura. Alhamdulillahi alladhi al-adyan wa ja'ala nabiyahu Muhammada sallallahu wa alihi wa sallam khayra al-anam wa ala al-ali wal ashab. Amma ba'du, sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejalia mazuri yote ndani ya dini hii ya Uislamu, akaifanya kuwa dini bora kuliko dini zote, na pia akatuchagulia mtume ambaye ni mtume bora kuliko mitume yote. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Watukufu Waislamu, ashirku huwa taswiyatu ghairi llah billah, shirki ni kulinganisha kiumbe unakipa daraja kama daraja ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kazi miongoni mwa kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi za Allah ni kuhuisha, ni kufisha. Kazi za Allah ndiye anayetoa riziki, anampa mtakaye na anamnyima mtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala anamfanya fulani na kuwa na afya nzuri, kesho anaamka ametapika, baada ya kutapika nguvu zimeisha, analazwa hospitali. Zote hizo ni kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeingiza siku baada ya nyingine yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama na ishara za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni kuingia kwa usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi, msisujudie jua wala mwezi, fasjudu lillah, bali msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala, mwelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtapokuwa na shida mkimbilie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekuomba msaada wakati wa shida, ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine tunayemkimbilia isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unamlinganisha kiumbe sawasawa na nani? Sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala, au unamtekelezea kiumbe katika haki ambazo ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna Muislamu anasubutu kusema hivi, amefariki huyu, tutakimbilia kwa nani? Maana yake amefariki huyu, tutakimbilia kwa nani? Anajuta kuona amefariki bila hajakwenda kwake. Hakuna mwingine aliyekuwa na uwezo kama aliyekuwa huyu. Maana yake unamwona Muislamu imani yake na masikitiko yake, ameishi katika mazingira yaliyokuwa mabaya, mazingira ambayo atamuingiza katika moto milele. Anashindwa kuogopa nini? Dhambi ya ushirikina. Ni dhambi peke yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule ambaye Atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Anaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi a'dham, ni dhambi gani ambayo ni nzito, ni kubwa, inamchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, an taj'ala lillahi nidda wa huwa khalaqaka, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ni kumjalia Mwenyezi Mungu mshirika katika mambo yako, msaidizi katika mambo yako, hali ya kuwa yeye Allah ndiye aliyekuumba peke yake. Unatakiwa kumuelekea nani? Kumuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, angalia mzee mwenye busara amekaa na mwanaye, na Allah anaiteremsha sura nzima ambayo inaitwa jina lake, Mzee Luqman al-Hakim, mzee mwenye busara. Allah anasema walaqad ataina Luqman al-hikma, hakika tulimpa busara mja mwema Luqmani, mzee huyo mwema. Alipokuwa amekaa na mwanaye, Allah anatusimulia ndani ya Qur'an, wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni kipindi cha mzee Luqmani alipokuwa amekaa na mwanaye, wa huwa yaidhuhu, na akiwa anampa mawaidha katika usia wake alimwambia, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni giza na dhulma iliyokuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki hata ikiwa ndogo katika ibada zako, katika matendo yako, inakuja kuharibu ibada zako. Umechoka miaka 50 na zaidi ya hapo au chini ya hapo, inakuja kuharibu. Ashirku fil ibada, shirki ndani ya ibada, mithlu summi fi ta'am, ni mfano wa sumu ndani ya nini? Ya chakula. Man alladhi yaqbalu at-ta'ama alladhi udi'a fihi sum, ni nani atakayekubali kati yetu chakula ambacho ndani yake wameweka sumu? Kila mtu kimsogezea atakataa kufani kukila. Sumu inaharibu kilo 10 za mchele, wameweka kijiko cha sumu kimeharibu chakula chote, chakula kinashindwa kuliwa, kinamwaga. Ndiyo mfano wa nini? Wa shirki, na haribu amali yako yote, matendo yako yote ambayo umechoka, unatakiwa uweze kufanya nini? Kuyalinda, ukijiweka mbali na nini? Na ushirikina. Leo tunaona baadhi ya watu wanakimbia, si kwa kupenda kwao. Mtu anafanya mazoezi si kwa kutaka kwake, kwa kulazimishwa na daktari, sawa na afya yake. Unamkuta mtu akila chakula cha chumvi, akitia katika kinywa chake anarudisha chini. Mzee, mbona unarudisha tena chini? Bana, siwezi nikala chakula cha chumvi, nimekatazwa kula chakula cha nini? Cha chumvi. Maana yake mtu anahofia nini? Afya yake. Na hivyo hivyo anatakiwa Muislamu kuiogopa shirki, kwa sababu shirki hailingani na madhambi mengine yote. Ikiwa mtu atakuwa ni mzinifu, ikiwa mtu atakuwa ni mlevi, ikiwa mtu atakuwa ni mvuta bangi, ametembea na wake za watu, amedhulumu vya watu, amefanya mali, amefanya madhambi mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa hana ushirikina, huyo atakuwa chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka atamuadhibu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atamsamehe. Yuadhibu man yasha, anamwadhibu amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaghfiru man yasha, na anamsamehe amtakaye yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iwapo atakuwa ni mshirikina, alikuwa anaitwa Juma, usiku ikifika na wanga kabisa, anakuambia tunajua sisi mida yetu ni ya usiku ya kuwanga. Tena mtu labda ana kipara kabisa, macho yake ni ya ruje, ikifika usiku anafanya maajabu kabisa. Kazi yake ni kuwakandamiza watu, kazi yake ni kuwahusudu watu. Ajiandae na moto wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa shirki mwisho wake ni mbaya. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha jami'ul munafiqina, Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wote wanafiki na washirikina, walkafirina, na makafiri wote, fi jahannama jamia, ndani ya moto wa jahannama milele. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa wale ambao waliopewa kitabu, walmushrikina, na washirikina, fi nari jahannama, ni motoni milele, khalidina fiha, wataishi humo milele. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala unamwadhibu mshirikina na kuishi milele?
Allah tabarak wa taala akasema, ulaika hum sharrul bariya, kwa kuwa washirikina ni watu waovu, watu wabaya. Na katika mji wowote pakiwa watu wenye imani kama hizo, utawasikia baadhi ya watu wakikaa kwenye vigenge fulani wanaonesha kuwa huyu jamaa ni kadha wa kadha, maana yake wanampa daraja kuliko hata daraja ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuwa wanamtegemea mtu akiwa na shida anakimbilia kwake, wanakuwa na kitumaini, wanampenda kuliko mapenzi wanaompenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo tuliogope, kwa kuwa ni moja katika sababu zitazotupeleka kuingia katika moto mkali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال حبيبكم مصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الإسلام. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول الزورا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول الزورا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.